Yes, karibu mwana michezo, nikujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni katika dirisha kubwa la usajili leo tarehe 31 ya mwezi wa 8 2023 linafungwa rasmi kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki NBC Premier League Championship, lakini pia ligi zote ambazo zinatambulika rasmi kwenye mfumo wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, zote zinafungiwa usajili kwa siku ya leo ifikapo saa 6 usiku. Lakini pia kwa vilabu ambavyo vinashiriki African Football League usajili unafungwa leo rasmi kwa maana ya CAF. Basi Azam FC wanataka kufanya usajili mkubwa siku ya leo, huku wakienda kufunga usajili kwa mchezaji aliyekuwa akitumikia AS Vita Young Africa na baadaye wakampa release letter. Si mwingine ni Juma Shaban. Leo amesaini rasmi kwenye klabu ya Azam FC ili kuweza kuwatumikia wanalambalamba hao wa Chamazi kuelekea msimu wa 2023 2024. Sasa Juma Shabani anaungana na Yannick Bangala, Faisal Salum Abdalla ambao wote wamewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Young Africa msimu uliopita wakiwa pamoja, na sasa wameamua kuhamia Chamazi Complex, na Juma Shabani anakwenda kuingia kwenye lada za kina Faisal Salum na Yannick Bangala kwenye Azam FC mara baada ya kusaini mkataba wa kuwatumikia wanalambalamba hao baada ya kuachana na Young Africa. Juma Shabani anakwenda kuchukua nafasi ya Al Ahmada ambaye ameachwa kwenye kikosi cha Azam FC ili kuweza kupisha idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika kwenye vilabu vya hapa Tanzania, idadi ya wachezaji 12. Hivyo Al Ahmada goalkeeper anaachwa, anachukua nafasi hiyo Juma Shaban Soda ya Bemba. Lakini pia Azam FC leo watafanya usajili wa mchezaji mmoja wa mzawa kwa maana ni Mtanzania. Basi huo ndio usajili ambao leo utafungwa tarehe 31 mwezi wa 8 na klabu ya Azam FC imeamua kufunga kwa kishindo. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la hapa Tanzania, mwanasoka mpenzi wa Azam FC, watani wao? Lakini pia hiki ndicho kitu ambacho wengi walikuwa wakisubiri kuona hatma ya Juma Shabani inakwenda vipi, na sasa ameangukia kwenye mikono ya Azam FC. Nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Azam?